Utambue kama mimi nina mke, sawa? Wewe umedhini, na kama umedhini mtoto ni wako huyo. Ngoja kwanza ncheke. Una msemo wako mpya unasemaga vipi ule?
Nakazia.
Nakazia. Na hapo ndo ulipokaziwa sasa, mtoto ndo yule yule. Kakukazia mtoto wako, kakuachia mtoto.
Basi.
Si sio basi.
Basi naomba chumvi.
Niache nitambe. Sitaki. Sitaki. Ah ah ah. Kazi unayo.
Ah, samani. Samani.
Bila samani kabisa.
Za saizi.
Salama.
Habari yako?
Mungu anajalia kabisa, tunashukuru, tunapumua.
Samani. Sisi tulikuwa tunamuulizia Ustaz Chagama. Sasa sijajua unamfahamu.
Sheikh Chagama. Mtu huyo mimi simfahamu na wala sijai kumuona kabisa.
Embu mbona kuna mwana mashaka mashaka kama unamfahamu Ustaz Chagama? Embu sema ukweli. Usitufiche. Unamfahamu?
Usilazimishe sura kuwa leo mjomba. Nishakwambia mimi simjui na wala simfahamu, sijawahi kumuona.
Okay. Sawa.
Sawa.
Njoo. Njoo baba, njoo. Mimi si rafiki yako. Eh bwana, rafiki yako kabisa. Njoo. Njoo, nina mazungumzo na wewe. Njoo mjomba. Njoo. Njoo mjomba eti eh? Sina kununuliaga ice cream. Mjomba. Mjomba. Mama. Ya da. Mjomba.
Mtoto nenda nyumbani kwanza. Ulikuwa unafanya nini hapo?
Nilikuwa natia uso. Nilikuwa na mazungumzo naye tu kidogo.
Mazungumzo gani sasa hivi hapa?
Aibu. Juso limeshuka shu najichekesha kama dume la kunguni.
Kuwa serious, sitaki unichekecheke. Ulikuwa unafanya nini hapa na mtoto?
Mimi hapa nilikuwa naongea naye tu mjomba, mjomba wangu, rafiki yangu, Swaiba, Swahaba, Swaiba.
Swaiba wako ndo chochoroni.
Mke wangu vunga, vunga. Au sio mama? Vunga. Sawa mama, twende tutazungumzia nyumbani.
Hivi utaacha lini tabia yako wewe?
طلع البدر علينا من ثنية.
Samani.
Bila samani jamani, kwema?
Kwema.
Kwema.
Heri.
Safi.
Safi safi. Karibuni.
Sisi tuna shida na tunaamini kwamba wewe unaweza kutusaidia sisi.
Msiwe na wasiwasi na mambo ya shida, nyongeni tu. Mimi ndo mjanja kitaiki. Mimi najulikana katika mambo ya shida, tabu na raha, kesi nini, mimi ndo muhusika hivyo vitu. Huu mtaa huo. Kwa hiyo ondoeni wasiwasi, ondoeni shaka. Leteni maneno.
Sasa sisi tunamuulizia ustazi maarufu
Ustazi Chagama.
Ustazi
Chagama.
Chagama.
Huyo Ustazi Chagama mimi namuonaona, tunaonana, yeye anapita kushoto, mimi napita kulia. Hatuna mazoea yake vile na sijui anakaa wapi. Ila labda niulize kitu kimoja. Hiyo picha mmechukua TikTok? Mmechukua Insta? Au mmechukua YouTube?
Embu kwa serious basi.
Niko serious jamani, mimi na naam.
Sorry, tunasema mfahamu wewe.
Mimi sifahamu.
Labda mtu mwingine anafahamu, labda ili kusaidia tumpe hata pesa hata 100,000 aweze kutuonesha, sababu ni shida nayo kubwa sana ndugu yangu. Tusaidie kwa hicho kitu.
Tuna uwezo wa kumpa hata 100,000 na hata ikibidi tukaongeza hela kama tukimpata ustazi.
Tunaongeza bila shaka.
Jamani viongozi, mko serious na swala mnaloongea? Kwamba mtu akiwaonyesha huyo Sheikh Chagama mnampa 100,000.
Yaani hata ukimwonyesha sasa hivi yuko hapa tunakupa 100,000 kesh.
Jamani, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tukija kuongopeana ongopeana na watu na ndevu zetu kama mnavyotoa tunazeeka nazo hizi, itakuwa sio kitu kizuri. Ipo hiyo 100,000?
Ndio ipo.
Serious?
Serious.
Kwanza tufahamiane jamani. Kwema?
Sisi ni watu wema tu.
Basi mnaweza mkanipa dodoo kidogo, dodoso zile dodoso dodoso mnamtafuta kwa sababu gani?
Labda si kitu kimoja kwambie, sisi ni watu wa kawaida tu, sisi ni wema kwanza. Toa wasiwasi kabisa. Cha msingi kama unamfahamu wewe za rafiki yako, sisi tukupe laki moja, tuoneshe huyo mtu, haina shida yote ndugu yangu. Kuwa na amani kabisa.
Jamani, kama mbwai na iwe mbwai, au mnasemaje? Ila hiyo 100,000 ipo.
Pesa ipo, toa wasiwasi.
So nauza roho. Twendeni. Twendeni ndugu zangu. Ndugu zangu.
Ya Allah, kusengenya dhambi, unapoteza somu yako, kudanganya dhambi, unapoteza somu yako, kushiriki mambo machafu yanapoteza somu yako, maneno mabaya kwa mwenzio yanapoteza somu yako. Allah ametujalia mwezi uzawadia, alhamdulillah. Allah ametujalia mwezi uzawadia.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam ndugu yangu.
Ndugu yangu, kwanza afadhali nimekutana na wewe leo. Unajua nilipoteza simu yangu. Kuna vijana nafikiri tu ni vijana wa mtaani walipita wakati nilikuwa na swali. Unajua bwana, dini yetu ya Kiislamu hii sheria zake kwamba wakati na una swali hauruhusiwi kabisa kujigusa au kukatisha swala kwa sababu ya jambo lolote lile. Sasa nilikuwa kidogo najisikia vibaya, sikuweza kufika msikitini, nikaweka mkeka wangu nje nikawa na swali, lakini akapita mtu akanisachi na akaondoka na fedha kiasi pamoja na simu yangu. Sasa ndugu yangu, nikuombe kitu tu, kwa sababu we ni mtu wa huko mtaani na vijana wenzako, kama utafanikiwa kumuona mtu mwenye simu mfanano na simu yangu, naomba unifahamishe
Yule Shehe Chagama mlikuwa mnamtafuta kwa udi na uvumba, huyu hapa. Kwa hiyo jamani, nipeni hiyo amali yangu nifanye safari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Shehe, tunakutafuta sana.
Mnanitafuta
Viongozi. Kwa hiyo hamjanisikia au hamjanielewa? Nimesemaje? Mtu mlikuwa mnamtafuta si huyu hapa, nipeni mimi hela yangu niondoke.
Utaipata, usijali. Shehe, sisi unatuona hapa ni watu wabaya sana.
watu wabaya?
Shehe, sisi sio watu wazuri. Sisi tumeua. Na silaha tunayoitumia kufanya uhalifu wetu ni hapa.
Jamani.
Subhanallah.
Lakini sisi pia shehe tumebaka. Sisi tumefanya kila baya. Baya lolote ambalo unalifahamu shehe wangu, sisi tumelifanya. Mwisho jana shehe tumetoka kuwaua madada wawili. Na silaha hii hii tu tuliitumia tena. Na hapa tulipo tuna milioni 4. Mwenzangu ana milioni 2, mimi pia nina milioni 2. Lakini shehe, tumekaa tumetafakari mimi na mwenzangu. Tumeona hiki tunachokifanya ni kosa. Sisi tunahitaji toba. Ndio maana tumekutafuta kwa muda mrefu na leo tumekuona, tunataka tukukabidhi hizi milioni 4. Wewe shehe ndio utajua wapi zinaenda na sehemu sahihi ni wapi.
Sasa kabla mjamkabidhi hizo hela mnatoka mnasema mna milioni, wewe una milioni 2, huyu ana milioni 2. Kama mjampa ustazi, nipeni cha kwangu mimi niondoke. Haya mambo mengine niwache na ustazi wenu. Basi mimi hapo nahusika nini tena jamani? Mbona mnanyanyasa mimi? Mnanyanyasa roho yangu, mnanyanyasa nguvu zangu za kuwaleta paka kwa huyo ustazi. Nipeni mimi langu niondoke. Basi tatizo nini tena jamani hapo?
ili niweze kujua nafanyaje.
Oya, kutokana na wenyewe mboi familia yangu au sio? Hapo wenyewe kisela lula imeisha hiyo. Ila labda nikwambie kitu mboi. Siku ile tumekutana mwanangu, umenichalazia sana, si unajua ile wewe mwanangu, sijui umejichola mitatu, sijui nini na kila kitu, yani umeongea umebwata mboi. Si unajua zile, afu dakika ya mwisho sasa ile Mwanangu sijui mitatu sijui nini hivi na hivi. Sikiza umboi nikwambie, mimi mwenyewe unaponiona japokuwa nimefanya hivyo na kila kitu, ila nina hofu ya Mungu. Si unajua, yani mazingira yangu yote napiga nafanya na kila kitu, lakini namuomba Mungu. Kwa hiyo pigo hizo unazokuja unaniletea unanichalazia na kila kitu, afu mimi mwenyewe sasa si unajua yani kwamba mimi mwenyewe muuni, afu naweza nikapita pande zozote zile nikaangalia mazingira yako na kila kitu.
Unajua ndugu yangu, kumtangaza Mola wetu na dini yetu sio ugomvi. Ndio maana mimi nilikuambia kistaarabu tu, kwa sababu mambo uliofanya kiukweli dini yetu hairuhusu. Sasa je, nisikwambie ukweli na kwamba kukuambia vile ndio ugomvi ndugu yangu, hata na mimi nisikwambie matatizo yangu unaopaswa kunisaidia?
She, samahani kuulize kitu.
Naam naam.
Umefunga kweli?
Shehe, mimi nimefunga na viungo vinaondoka hivi. Hivi viungo vya mwisho mwisho vya kadiri ninavyo na nasubiri mpaka hata Mwenyezi Mungu niwakie na mimi niseme matatizo yangu. Maana matatizo yameniandama, yani na shida.
Sawa, unadai shilingi ngapi?
100,000. Au shehe wangu umejisaulisha, usisahau. Usijitoe memory. Nadai 100,000. Jamani, afu labda nilikuwa sijawaambia mimi nataka nikaoe. Yaani leo jioni ya leo hii naenda kuoa. Kwa hiyo hiyo 100,000 nilioitegemea hiyo ndo naitaka.
Sasa ndugu yangu, msio umefunga ndugu yangu. Pesa tulionao sisi ni pesa ya mauaji. Umeona? Sasa kwa ndugu yangu tukafunga yako umekuwa batili ndugu yangu, funga yako kweli. Au shehe unasemaje hapo?
Wanasema tenda wema uende zako, usingoje shukrani. Wengine wanasema kwamba tenda wema ungoje shukrani. Hivi kuna shukrani gani unayogoja kwenye hizo sura au hujaona kwenye kiuno? Kisa kidogo. Imamu Abu Hanifa siku moja alimtuma mwanafunzi wake akauze kanzu, lakini zile kanzu zilikuwa zimechanika, zilikuwa zina viraka, zina kasoro. Akamwambia Imamu Abu Hanifa, ukifika huko waonyeshe wateja zetu kwamba hizi kanzu zina kasoro, alafu ndo uwauzie, kwa sababu usipowaambia tutakuwa tumefanya dhulma kwenye nafsi zao. Yule mwanafunzi akaenda akasahau kuwaambia wateja kwamba zile kanzu zimechanika, zina viraka zingine. Akauza kanzu zote, akarudi na pesa kwa Imamu Abu Hanifa. Imamu akamuuliza, ulikumbuka kuwaonyeshea wateja kasoro ya nguo zetu?
Tusizungumze mengi sana. Mimi shida yangu ni hiyo tu. Kama utaweza kufanikiwa kumuona kijana yoyote yule wa mtaani ambaye ni swaiba wako au hata si swaiba wako na ana simu mfanano na ile simu yangu, basi ni taarifu ili niweze kujua kama je, alionayo ni yangu au sio yangu.
Oya, kutokana na vile nini, usiwaze familia yangu, sawa? Mimi nitastendia na kila kitu. Oya, mimi na machimbo kibao, si unajua madago kibao yani. Mimi nitaingia kwa wanangu kibao, si unajua mimi nitakufosia kutoka na wewe familia yangu, afu unajua tumesoma wote na kila kitu yani mpaka leo hii. Nitaingia zangu hivi kati kwa kina mdogo Kibisa kule maskani, kwa kina mwanangu Kaisi, kwa kina mwanangu Nunda kote kule, kwa kina MC, kwa kina dogo Zungu kote kule. Si unajua mimi nitapita kule. Na najua tu lazima nitapata call, mdogo gani kaingia hapa na zaga gani, mali gani, si unajua nikipewa zile habari zote sijui zaga fulani mali gani, oya hii mali ya mwanangu, oya baridi namkamata naingia naye paka mtaani kwako, baridi oya ndo hii, kama ndo hii baridi yani. Unateka mali yako afu fresh tu bila chochote, bila longolongo familia yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Sema ndo vile usifeli mboy.
Basi sawa.
Ulikumbuka bwana? Yule bwana akasema hapana imamu, nilisahau. Basi imamu alichukua hela zote za ule mzigo nyingi kweli kweli, akaenda kutoa sadaka, akagawa kwa maskini, pesa nyingi. Unashindwa kuisamehe 100,000 kwenye milioni 4? Haifai bwana, haifai shekhe, haifai kisofa, haifai bwana. Mashehe, hilo ni jambo zuri. Pesa ya haramu haifai kutumiwa. Na kama mmeamua kutubu toba kutoka katika mioyo yenu, hilo ni swala ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na swala la kuomba toba kaliamrisha yeye katika aya zake, anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha asa rabbukum ay yukaffir ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yuhdhi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim. Aya ni ndefu hii, umeona? Kwa hiyo kwenye mambo ya kutubu mimi niwapongeze sana, na hizo pesa tutaenda kuzitoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ila kikubwa mkitubu, ndugu zangu, mtubu toba za kweli.
Shehe, mimi nitamani kwanza tukae pembeni tuongee sisi watatu tuongee.
Tuongee faraga.
Mimi na nyie, huyu bwana asiwepo, huyu bwana asiwepo, na kazi ya baba yangu. Huyu ni ndugu yangu tu mtaani hapa, hana shida kabisa. Tuongeeni tukiwa hapa hapa ndugu zangu.
Shehe, naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Mimi jamani nashukuru. Niliyajua haya. Nikikutana na huyu bwana vitu kama hivi vitatokea. Kwa hiyo mimi naona hapa nimefanya kazi ya kanisa, mshahara kwaya. Basi mimi shehe, mimi naondoka.
Ah, Sheikh Sofa. Sheikh. Sheikh Sofa. Ah, lakini si amani.
Amani
Amani kabisa.
Amani.
Amani.
Mustafa amani. Na kazia. Basi tuelekee nyumbani inshallah.
inshallah.
Inshallah shangu tuondoke.
Mabaya na ibada abadan, hayana uswahiba abadan, vimada ukaba abadan, wizi na kukaba abadan. شهر الصيام يا رمضان شهر الغفران.
Jamani. Se Mungu mkubwa. Mungu mwacheni aitwe Mungu. Yaani ukisikia neno la Mwenyezi Mungu linatangazwa, hakika watu wamelifikiria na wamekaa chini wameuona ukubwa wake. Yaani leo nimetimiza malengo ya yule mtu ninayempenda. Na kitu kingine, namshukuru mjomba wako kutuunganisha mimi na wewe, kutuweka karibu, kutimiza ndoto zangu. Dima, hakika nakupenda na furaha yangu kukuoa wewe. Yani hapa kama nachanyatwa chanyatwa, ni kama nawashwawashwa, kama nataka nijikune.
Ah, bwana Bomoa. Nani vile?
Butua.
Butua. Ah, bwana Butua na bwana Gabota.
Gabota.
Mimi niwapongeze sana ndugu zangu, kwa sababu kwa mwanzo kiukweli nilishtuka na sikutarajia kama kweli nyinyi ni vijana wema, na hata wakati tunakuja nikahisi lolote naweza likanitokea, lakini kufika mpaka hapa salama ni kudhihirisha kuwa ni kweli mnataka kufanya toba kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwasamehe makosa yenu. Na Mungu ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kusamehe. Anamsamehe kila mja wake atakayemuomba msamaha na atakayetubu kutoka katika nafsi. Sawa sawa. Kwa hiyo naamini kama nyinyi mnataka kutubu, mtatubu toba za kweli. Msifanye ujanja ujanja bwana. Mwenyezi Mungu hataki, na Mungu ni msahamelevu wa kila kitu. Mungu hata ufanye kosa sasa hivi hapo umuombe msamaha atakusamehe, alafu urudie tena hapo hapo kumkosea tena, ukimuomba tena atakusamehe tena. Yeye hachoki kusamehe wala hachoki kukosewa. Ndio maana sisi tunamkosea kila siku, lakini naamini Mwenyezi Mungu atawapokea. Na hata hizo pesa mzozipata bwana nani, bwana Butua, hizo pesa tuzitoe sadaka kwa watu wasiojiweza. Kuna watoto yatima haswa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, zitumike katika kutoa sadaka ili Mwenyezi Mungu aweze kupokea toba zenu moja kwa moja.
Sijui nikwambie, yani nilivyolivyo, kama nimelanduka landuka.
Hivyo Kisofa, ukijiangalia mimi na kweli tunaendana? Eh? Wewe mfupi mimi mfupi, unataka mtoto atakayezaliwa azaliweje? Eh? Kwanza iko kitambi chako unakiona? Kama umemeza sijui manini, sijui machura sijui. Hebu achana na maisha yangu, sawa? Alafu bwanangu mimi muhuni, akijua unanitongoza wewe Kisofa wewe, utakipata nakwambia. Sikia Kisofa, naomba usisaulishe kuwa hili ni game hapa, sawa? Lengo la hii ndoa saba zikiisha, unipe talaka yangu nikaolewe na mwanaume ambaye anastahili kuwa na mimi.
Dima, nalijua hilo. Hilo mimi nalielewa kama tupo kwenye mchezo. Ila tu kwamba nimesema nimetimiza ndoto yangu kumuoa mwanamke ambaye nilikuwa natamani aje kuwa mke wangu, aje kuwa kipenzi changu.
Haya.
Sasa bwana Butua. Alafu huwa vijana wengi tunakosea sehemu moja. Tunapokuwa tunafanya toba, kuna vitu huwa tunavifanya vya tofauti sana. Kisa kidogo. Kuna bwana mmoja alikuwa amefanya toba na alifanya madhambi kama ya kwenu nyinyi. Alipofanya toba, baada ya wiki mbili, wiki tatu, mtaani akaanza kupita anajigamba, Mimi nishakuwa naua, mimi nishakuwa muuaji, mimi sijui nishafanya maovu. Sasa ile haitakiwi. Unapokuwa umefanya toba hautakiwi kujigamba tena katika yale machafu uliyokuwa ukiyafanya. Tunyooshe mikono yetu juu ili tumtake radhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uliumba mbingu na ardhi, tunaomba tusamee makosa yetu.
Amin.
Tunaamini kupitia wewe ya Ilahi ya Karimu utatupokea sisi toba yetu na kuweza kusamehe waja wako.
Amin.
Tunakutegemea wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaomba tusamehe madhambi yetu ya Ilahi ya Karim.
Amin.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah alazim wa natubu ilaik. Tusamehe ya Rabbi, tusamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wewe ni msahamelevu, hakika wewe ni Azizul Hakim. Tunaomba tusamehe sisi waja wako. Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa mashehe, nafikiri niwachukulie kanzu zangu hapa mbili, mvae tuelekee msikitini.
Haina shida shehe wangu.
Shehe, mbona usapoti swala la msikitini shehe?
Haina shida shehe.
Tuifunge Ramadhani yenye Islamia, sote tuwe furahani, swala tano kuzipitia. Tuifunge Ramadhani yenye Islamia, sote tuwe furahani, swala tano kuzipitia. Ibada ndiyo nguzo, ibada ndiyo funguo, ibada ndo kila kitu kwenye hii dunia. Ibada ndiyo nguzo, ibada ndiyo funguo, ibada ndo kila kitu kwenye hii dunia. Tuifunge Ramadhani yenye Islamia, sote tuwe furahani, swala tano kuzipitia. Amesema Rahmani kwenye Qur'ania, tumeumbwa duniani lengo kumwabudu Allah. Tuifunge Ramadhani yenye Islamia, sote tuwe furahani, swala tano kuzipitia.